Wa Tumaini Television, ni siku nyingine tena tunapokutana katika jukwaa la Vijana Club. Leo jukwaa la Vijana Club tumetia nanga maeneo ya Sinza Kijitonyama. Tunazungumza na kijana, yeye ni mtengeneza fursa kwa vijana. Niko naye siku hii ya leo, atatuambia ni kitu gani hasa ambacho anachokifanya kuweza kuwatengenezea vijana ajira. La kwangu jina ni Edvest Tarimo, na kusihi mtazamaji ambatana nami mpaka tamati video za Tumaini Television. Tunayazungumza yanayohusu vijana, lakini si vijana tu, hata kwako wewe mtazamaji kuna kitu ambacho unajifunza kupitia kipindi hiki. Kipindi hiki kimekuwa kinazungumzia masuala mbalimbali ya ujasiriamali kwa vijana ambao wamechukua hatua ya kufanya kile ambacho wanakifanya kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi. Karibu sana katika kipindi.
Asante sana.
Pengine mtazamaji akufahamu majina yako na kile ambacho unachokifanya.
Kwa majina anaitwa Steven Mliga, ni mwenyekiti na mtu wa mipango na mikakati wa AFA Champion. So ambayo AFA Champion ni vinara ambao tunawatengeneza kupitia hapa AFA. AFA ni chuo ambacho ni chuo moja kwa moja cha mitindo. So tunawanoa vijana wa kike na wa kiume, lakini pia na wanawake kuhakikisha wanapata ujuzi na wanafanya kazi za ubunifu wa mavazi kwa njia ya kisasa zaidi.
Kabla hatujaendelea mbele zaidi, tufahamu ni kitu gani hasa ambacho kilikupelekea wewe kuanzisha ili wazo ambalo ni la kuwatengenezea vijana fursa.
Yeah, jambo la kwanza, kwa muda mrefu nimekuwa nikifanya njia nyingi za kuwafungua, kuwaonesha vijana namna ya kuchangamkia fursa, namna ya kuziona fursa kupitia program mbalimbali ambazo nimekuwa kwa muda mrefu nikiwa na shirika la kazi duniani ILO, kupitia program yao inasema Start and Improve Your Business, kwa maana kwamba waza, anzisha na boresha biashara yako iweze kukua. So nimekaa kwenye ile program kwa muda, walinitengeneza wao baada tu ya kumaliza chuo. So nikaingia kwenye ile program kama kujitolea, na kupitia ile program kweli ilinifundisha hata nilivyojifunza chuoni ni tofauti kabisa na vile. Kwa hiyo ilinipa exposure kubwa ya ndani na nje ya nchi, kuhakikisha ninaenda mpaka nchi za watu kuona na wao wanafanyaje. Na hile hile tulivyoenda kule nikajifunza kwamba na sisi kumbe tunatakiwa kurudi Tanzania nchini kwetu na kuwasaidia vijana. So kupitia hiyo namna ambavyo tulikuwa tunasaidia vijana kuziona fursa, kuzipambania fursa, namna ya kuanzisha kitu mpaka kikakua. No, tukasema hapana, vijana wengi hata ukiwaonyesha tu hawawezi. Kwa nini tusifanye kitu ambacho hata wao wataona kwa mfano na kwa uhalisia? Ndo tukaja sasa na hii academy ambayo mwisho wa siku wa vijana sasa tunawaleta na kuwaonesha fursa kwenye ubunifu wa mavazi, hatimaye wanatengeneza na kwenda sokoni kuhakikisha wanafanya biashara. So tumeiona kwa muda ambao tumefanya, ni program ambayo inaleta matokeo, na ukiona hii program ni sawa hata na ya serikali walionayo ambayo inaitwa BBT, Building Better Tomorrow. So kuijenga Tanzania bora ya vijana ni sawa na hivi hivi. So na sisi tukasema tunao wajibu wa kufanya kitu ambacho vijana tukiwatengeneza wakitoka hapa moja kwa moja wanaweza kujiajiri na wanaweza kuajirika.
Kumekuwa na mfumo ambao si rafiki sana. Ukienda kwenye taasisi ya mtu kama kujitolea, anakuambia kwamba sisi tunataka uwe na elimu ama ujuzi wa kitu fulani. Lakini pia hali kadhalika tukienda kwenye nafasi za ajira tunaambiwa kwamba lazima mtu uwe pengine na uzoefu wa miaka 3 na 5. Unafikiri ni kwa kiasi gani huu mfumo unawatenga vijana ambao pengine wana ujuzi wa kufanya kazi lakini wanashindwa kupata hizo nafasi?
Unaweza ukawa na ujuzi, lakini kuwa na ujuzi na namna ya kuutumia na kuexposure watu waone ni vitu viwili tofauti. Unaweza pia ukawa na talent, lakini namna ya kuitumia talent na kuiexposure kwa watu vikawa vitu viwili tofauti. Kwa ndio maana hata kupitia sisi huwa tunawashauri na kuwatengeneza kwamba waweze wao wenyewe kujitengeneza. Kwa mfano, iko sawa kabisa. Na hata ukija wewe kuanzisha taasisi hata hizi tulizo nazo, utakuja kugundua kwamba ninataka mtu wa aina gani. Ninataka mtu wa aina gani, lazima umtafute mtu ambaye anakuja kufiti. Pengine mimi natafuta ni manager, ili biashara yangu na ili kitu changu kiweze kukua kwa haraka. Ukichukua huyu ambaye hana ujuzi, hana uzoefu, hana experience na kile kitu, unaanza tena kumpika, unaanza kumtengeneza, kitu ambacho waajiri wengi wanakwepa.
Kwa sababu itawachukua muda. Na hawa vijana sehemu kubwa, hata sisi tumepita huko. Unajua tukiwa vyuo tunapanga na mamishahara, mimi bila mshahara wa milioni sifanyi kazi, mimi sio. Hapana. Yaani mwisho wa siku dunia ya kazi na kule tunachopanga na matarajio huwa vinakuwa tofauti kabisa.
Kila kitu kinabadilika.
Kwa hiyo ukienda na hiyo notion na lengo hilo utachemka. Lakini ukienda na lengo kwamba nimemaliza chuo, nina kitu fulani nataka nikitumie, nataka nijue kufuga kuku, nataka nijue kulima. Acha kuhangaika na kwenda kumwambia utanilipa. Nenda pale jiattach, mwambie kabisa nitakusaidia, lakini una malengo yako kichwani kwamba baada ya muda nitakuwa huu ujuzi nimeukamata. Ukumbuke umetoka chuo na kufuga kuku hujui. Kwa unaanza kutafuta ule ujuzi, na yule mtu kuja kukulipa ni ngumu, anaanza kukukwepa. Si umenielewa? So kitu ambacho tunatakiwa kukifanya tu ni kwamba elewa kitu ulicho nacho, tafuta platform ambayo ukitumia kitu chako utakinoa na kupata ujuzi, tengeneza thamani. Ukitengeneza thamani utaona tu hata we value yako inapanda na una uwezo wa kunegotiate chochote unachokitaka. Hata sisi tumepita huko, tulikuwa tujui kitu kabisa, lakini nikakwambia kwamba hiki nilicho nacho natafuta platform gani na naenda na notion ya aina gani kwa yule mtu. Na waajiri wengi ikiwemo hata sie hapa tunavyotengeneza vijana, tunavyowatengeneza na wao wakawe waajiri, ni kwamba waajiri wengi wanatafuta watu wa kuleta majibu, hawatafuti watu wa kuja tena kuelekezwa. Dunia hiyo hatumo sasa hivi. Yaani unakuta kabisa sasa hivi mimi vitu ni vingi. Kwa hiyo nikikuleta kwenye platform kwamba naomba sasa una ujuzi wa aina gani huu, naomba uutumie nione matokeo haya. Nisipoyaona we ni mzigo. So tunachoamini ni kwamba ukipata platform, kile kitu ulichonacho kitoe ili yule mtu aone thamani yako, usionekane mzigo, na njoo na majibu. Ukamwambia mimi nitasaidia 1 2 3, hakuna anayekataa.
Tutoke sasa tulenge kile ambacho unachokifanya katika kuwasaidia vijana kuamua kiuchumi.
Yes, sasa baada ya kuona hayo yote tukasema kwamba kama vijana tuna sababu. Na kwa nini tulikuja na hiyo sababu? Kuna vitu vingi sana. So tukasema kwamba tuwatengeneze vijana. So kupitia hiyo program ya AFA Champion tukawa na maeneo kama matano hivi ya kuweza kuyafanya. Eneo la kwanza ilikuwa ni AFA Empowerment, ambao sasa hii ni program maalum ya kwenda kuwafikia vijana, kuwawezesha, kuwapa ujuzi namna gani na kuwafungua namna ya kuziona fursa, namna ya kutengeneza fursa kupitia maeneo mbalimbali, kupitia vyuoni, kupitia majukwaa mbalimbali, ili waweze kuziona fursa na kuzichangamkia fursa katika ulimwengu wa biashara, na kuhakikisha biashara wanazianza kwa udogo, lakini wanakuwa na picha kubwa na wasifanye kwa mazoea, ili na wao waweze kufika pale ambapo wengine wamefika. So tukaja pia ndani mwake na kitu kinaitwa AFA Training. So hii ni specific kutoa mafunzo ya mara kwa mara kwa vijana kuendesha shughuli zao katika mifumo ambayo zile biashara zitafanya vizuri zaidi na kutengeneza ajira kwa watu wengi. Sasa AFA Fashion Night ilikuwa ni program maalum ambayo kupitia hapa chuoni wale wanaojifunza, nimesema kwamba hiki ni chuo, tunawanoa vijana ili waweze kuonekana, ili waweze shughuli zao kuzifanya kwa ubora. So tukasema kwamba sasa hawa vijana baada ya kumaliza masomo yao, kwa sababu kupitia kwenye chuo kama nilivyosema tuna ngazi tatu. Tuna ngazi ya beginner, kuna ngazi ya advance, kuna ngazi ya bridal masterclass, afu tuna ngazi ya beading. Sasa iko hivi, ngazi ya kwanza hii ambayo ni beginner ni mtu ambaye hajui kabisa kushona. Yaani hajui kabisa kushona na biashara ya mitindo.
Kiongozi, kuna utofauti mkubwa uliopo. Umesema kwamba kuna yule ambaye vijana katika hizi ngazi tatu ambazo umetaja, kuna wale vijana ambao kwamba unakuta kwamba wanaanza moja kabisa hawajui kufanya chochote.
Naam.
Ninachotaka kufahamu hapa, unadili na vijana wa matabaka yapi hasa?
Yes. Sasa vijana tunaodili nao ni kutegemeana na sifa za field zinavyokuwa zinataka. Kwa mfano, sifa ya field hii inamtaji walau kijana ajue hata hesabu, kwa sababu kumbuke area ya kushona ni area ya mahesabu sana, tunacheza na vipimo sana. Kwa hiyo usipojua hesabu, area ya kushona ni ngumu kidogo.
Na itakutesa. Kwa hiyo walau ujue hesabu, ujue hata kupima. Nadhani hesabu ni zile simple calculation, sio zile hesabu ngumu ngumu, ni zile simple.
Aha. Kwa hiyo hata ambaye pengine ameishia tu darasa la 7 ajue tu kusoma na kuandika.
Hata la saba, hata ambaye tu yes, hata ambaye yani unakuta hata hajaenda, lakini walau anauelewa, anaweza kufanya hiki kitu.
Tukisalia hapo hapo, tuangalie sasa fursa ya chini kabisa ambayo mtu kijana yoyote yule ambaye anafuatilia kipindi anaweza akachangamkia hii fursa.
Ndio.
Tuangalie kwamba ni vigezo gani hasa, achana na hiyo umesema kwamba anatakiwa pengine hata ajue kusoma na kuandika. Tuangalie kwamba ni vigezo vingine vipi ambavyo unaviangalia, unavizingatia. Je, huyu mtu anakuja kwako anajifunza bure au ni sifa zipi hasa ambazo anatakiwa awe nazo, tukiachana na haya ambayo umeshayataja?
Sawa. Cha kwanza ni kama nilivyosema, cha kwanza walau awe na uelewa kidogo na hesabu. Cha pili, huyu kijana anatakiwa kwanza awe na shauku au hamasa ya kutaka kujua, yani awe na njaa. Hatuchukui chukui tu kijana, tunamwona kabisa huyu ana njaa ya kutaka kufanikiwa, huyu ana njaa ya kutaka kujua kushona, huyu ana njaa ya kufika sehemu. Huyo ndo kijana tunayemwangalia. Kwa nini? Kwa sababu sisi mwisho wa siku tunataka matokeo. Yaani tunataka ukitoka hapa tukuone kweli umeenda kujiajiri na we umeajiri vijana wengine. Tunatamani ukitoka hapa tuweze kukuona kweli wale vile viwanda, wale madesigner wengine wamekuchangamkia, umeenda kufanya kazi kwao. Kwa hiyo sisi tunatamani pia yule mtu ambaye ana uwezo na ana shauku ya kutaka kujua kitu. Hiyo namba mbili. Namba tatu ni kijana wa aina gani tunayemtaka? Ni kijana ambaye yuko tayari walau hata gharama kugharamia, kwa sababu kwenye kushona kuna gharama nyingi sana hivi vitu. So awe na uwezo pia wa kuchangia gharama ambazo zinakuwepo hapa. Akiwa hivyo, ina maana za material na material ambayo wanatengeneza. Nadhani hata mpenzi msikilizaji, hata yoyote anaweza akaenda hata kwenye mtandao akaona mtandao ambao umeandika tu AFA Tanzania na akaona, au AFA Fashion Night akaona namna zile nguo zinavyotengenezwa, namna vitu vinavyotengenezwa, na hata yule ambaye ni beginner na hata yule ambaye ni advance, unaweza ukasema ni kweli, na ukaenda kulinganisha na maeneo mengine ama na vyuo vingine, ukaona kabisa kuna utofauti. Kwa hiyo hivyo ni vigezo ambavyo kijana anatakiwa awe navyo.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, huyu ni Alpha Mliga, tunazungumza naye, ni mtengeneza fursa kwa vijana. Kama umemfuatilia tangu hapo awali, kuna vitu vingi vingi ambavyo vinafanyika ndani ya taasisi ambayo yeye ni kama muasisi wa hii taasisi, na amesema yeye hakuanza moja kwa moja alivyotoka chuo, alianza kujitolea ndio akapata ili wazo kwa kushirikiana na wengine wameweza kuanzisha hiki kitu. Swala la ajira limekuwa ni kilio kwa kila kijana kwa asilimia kubwa, na kwa mujibu wa takwimu mbalimbali zinaonyesha hivyo. Kwa hiyo kijana, endelea kubaki nasi mpaka tamati uweze kufahamu kile ambacho kitakusaidia wewe katika kuendelea kujifunza na kuweza kuchukua hatua. Tugeukie kwako sasa.
Ndio, ndio.
Umezungumzia kuhusiana na hawa vijana lazima wawe na gharama kidogo, waweze kuchangia gharama. Vipi nafasi ya mtu ambaye pengine yuko nje ya Dar es Salaam?
Uzuri kupitia chuo chetu hiki, kama nilivyosema, niweke sawa kwamba tuna beginner, tuna advance, kuna sasa huyu advance, nimekwambia huyu beginner ni ambaye anakuja hajui kabisa kushona, lakini sisi ndani ya miezi 3 atajua kushona nguo ambayo ukiiona mpaka unashtuka mtaani. Miezi 3 atajua kukanyaga cherehani na kushona ndani ya miezi 3. Lakini huyu ambaye pia ni advance, yani huyu wa darasa la kati ambaye ni wa kujiendeleza, huyu sasa ni mbunifu na msanifu wa mavazi kulingana. Sasa huyu ndiye tunamtengeneza zaidi, ameshajua kushona, yuko mtaani anajua kukata, kushona, lakini sasa anataka awe mbunifu wa kimataifa zaidi. Hilo ndo darasa ambalo linawahusu hao, na kweli hata ukienda mtandaoni ukiwaona wanafanya vizuri sana hao advance. Ni fundi tayari, lakini bado anafanya ile kila siku unaona kule mtaani wanahangaika, hawakui, wako vile vile, maisha yao ni yale yale, ni kupinda tu kanga. Lakini sisi tunawabadilisha wale wafanye biashara na wazione fursa na ufikirie vikubwa zaidi.
Wafikirie kikubwa zaidi.
Lakini kuna hili la tatu ambalo sasa ni bridal masterclass. Sasa hawa ndio unaowaona kule mtaani wanashona mashela, lakini wanashona mashela yale kwa njia ya kawaida. Sisi tunakuja kuwatengeneza kuwa mamasta kwenye shela. Yaani akitengeneza shela ukiiona unasema kweli hii shela ni ya Tanzania au ya Ulaya. Hao ndio tunaowatengeneza, na hata ukienda mtandaoni unaweza pia ukawaona. Lakini darasa lingine ni hao wakulemba. Sasa wakulemba hata asiwe na elimu yoyote ile, yaani hata awe ameferi, hata kama hajasoma, ile ndo anacheza na zile nguo, kuchanganya rangi, kuhakikisha nguo mpaka unaiona unasema hey, kweli hii ni nguo. Huyo kazi yake ni kulemba. Nalo darasa hilo tunalo. Sasa vijana hao wanatoka wapi? Bahati nzuri, baada ya kuanzisha hichi kitu, si tulianza kwa kujua ni Dar es Salaam tu, lakini baada ya kukitengeneza, kwa sababu kwa mwaka mzima wanaingia mara tatu. Tuna intake tatu: intake ya Januari, intake ya April na intake ya Agosti. Kwa hiyo hiyo yote wanaingia, nimesema wanaingia miezi mitatu mitatu. Kwa hiyo kwa mwaka tunaingiza watu kwa makundi ambayo kwa kila kundi kwa mwezi linaingia na intake ya kwanza ambayo ni mwezi wa kwanza, intake ya pili ambayo ni mwezi wa pili, intake ya tatu mwezi wa nane. Na uwezo wetu wa kuchukua kwa sasa hivi ni kuchukua wanafunzi 100 ambao kuanzia darasa la awali, darasa la kujiendeleza na darasa la master mpaka kufika huko ni watu 100. Sasa tulianza tu kwa Dar es Salaam. Ni kweli tulianza vizuri na walikuja 100, tukawa tumewafikisha. Lakini baadaye intake ya pili tukaona hali imekuwa watu wameanza kuhamasika zaidi na kile tunachokifanya. Watu wakaanza kutoka mikoani wakaja hapa pia. Kwa hiyo hata wengine wanaotoka mikoani wametoka Musoma, wametoka Kigoma, wametoka Mwanza, wametoka Mbeya, vijana wamechangamka wote wamekuja hapa. Yes.
Lakini je, tuangalie kwamba mtu yeyote anapotafakari kuchukua hatua ya kuja Dar es Salaam au pengine hata mimi natamani pengine kwenda Mwanza kufanya kitu, lazima kitu cha kwanza ambacho nitawaza vitu hivi viwili, malazi na chakula.
Sawa.
Sasa tuangalie nyinyi kama ambao mnawezesha vijana sasa, tufahamu utaratibu huu ukoje sasa, ili kijana anayefuatilia kipindi aweze
Sawa. Kwamba tumejipangaje. Sawa. Sasa naye aweze kuona. Sasa kuna mawili kwa vijana ambao wanakuja wa mikoani. Whether si anataka ujuzi, kupata ujuzi zaidi na afanye vizuri, kuna mawili. Moja, kama ana ndugu yake anaweza kufikia kwa ndugu yake akawa anakuja kusoma hapa. Lakini mbili, nilikwambia ile AFA Champion ndani ina kitu inaitwa AFA Hostel and Apartment. Kwa hiyo wale vijana wanaokuja kutoka maeneo hayo, tuna hosteli ambazo wanafikia pale na wanakuja kujifunza hapa. Lakini pia kuna vijana ambao wanatoka mazingira magumu kabisa, hali ya maisha ni ngumu na hawawezi hata kuchangia. Tuna kitu kinaitwa AFA Scholarship.
Ndo tunaangalia, ndo hapo unapopataka sasa, unakuta kwamba kijana ana nia. Maana vijana wengi ambao nimezungumza nao wengi wanazungumzia swala la kujikwamua kiuchumi, kujiajiri. Wengi ambao nimezungumza nao kuanzia kama wewe, lakini mrejesho ambao unaopata, vijana wengi wana shauku ya kuchukua hatua na wao waweze kufanya kitu, lakini swala linakuja kwamba ni kwa namna gani aweze kupata mtaji wa kuweza kumsaidia kufanya kitu ama kwenda kujifunza kitu fulani.
Sawa sawa. Sawa.
Sasa ndio hapo tunazungumzia, tusalie sasa hapo kwenye swala la scholarship ikoje?
AFA Scholarship. Yes. AFA Scholarship sasa hii ni maalum kwa wale wanaotoka katika mazingira magumu, lakini ana shauku ya kutaka kujifunza na kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa mwaka wale tunachukua watu 4. Lakini wawe na kigezo cha kwanza, kweli anatoka mazingira magumu. Na hao ni wapi? Wengine ni yatima. Wengine wanaishi maisha kwenye vituo, hata hivi vituo vya watoto yatima. Unajua vituo vya watoto yatima kuna muda vinawaachia kwamba muda umefika, lakini wengine tulikuwa tunajisahau, tunahakikisha tunadhani kula, kuwapelekea mavazi, kuwapelekea nguo, kuwapelekea nini, tumemaliza. Lakini muda wake wa kukaa kituoni ukifika anaondoka. Je, tumempa ndoano? Tumempa ndoano kwamba hii hapa ndoano, naenda ukanoe samaki huko ukawavue? Hakuna. Sasa wale nao ndio huwa sisi tunawachukua. Sisi tunakuja kuwapa ndoano. Tukishamaliza kumpa ndoano, tunaamini na tumeshampa mbinu za kuanza. Kwa mfano hata sisi wengine tulivyoanza kwenye hii field, naamini kabisa kwamba mtaji wa kwanza ni akili yangu na mtaji wa pili ni watu na network ya watu nilionao. Kwa hiyo wengine ambacho tulikuwa tunafanya, najua kabisa nina cherehani na wengine wako hapa, unakuta ameshaanza maliza au ameshapata ujuzi, lakini hatujamfunga. Tunamuonyesha namna ya kwenda kwa wateja na namna ya kuwapata wateja, alafu anarudi anatengenezea kazi zake hapa hapa.
Kwa hiyo baada ya muda huyu kijana mnamfundisha pia kufanya hata saving. Baada ya muda huyu kijana anakuwa na cherehani yake na anakuwa na eneo lake na anafanya shughuli zake, unamuona kabisa anajitegemea, kwa sababu tunakuwa tumeshampa mbinu. Tunamwambia kabisa ukimaliza na ukishakuwa vizuri, cha kwanza jembe lako ni tape, cha pili ni sample za vitambaa. Ushaelewa? Nenda mtaani, nenda kwenye maofisi, nenda wapi, pima mtu, chukua advance, njoo fanya kazi yake, mpelekee kazi yake. Kuna wengine hata hapa mpaka wanajisomesha kwa mfumo huo. Unampa kabisa njia, unamfungulia, anaziona. Na hata ukiwaleta unakwambia kabisa mimi nimesha kila siku napokea kazi na nafanya kazi, hii kazi ni ya mteja. So unaona wako hapa lakini hawasomi tu, lakini wanapokea na kazi na wanafanya kazi na kuingiza kipato. Huyu mtu akiondoka ameshajua njia zote za kuingiza kipato. Yeah.
Tufahamu sasa mpaka sasa hivi katika kuwatengenezea vijana fursa, mmewafikia vijana wangapi?
Almost kwa mwaka huu tumefikia vijana 300. Na kati ya vijana 300, vijana 150 wameanzisha biashara zao na zimesimama. Na wengine kati yao 50 brandi ni kubwa kabisa, zimeanza kukua. Yaani sasa wanakuwa ni washindani huko mtaani na wanafanya vizuri sana. Wengine wameajiriwa. Ina maana kwamba kuna wengine madesigner wengine wamewachukua kwenda kuwafanya nao kazi. Wengine ni viwanda. Kwa hiyo mwisho wa siku hata tunapokuwa tunawafundisha hao vijana tunawaonesha fursa, lakini na kuleta wadau.
Kama ambavyo umezungumza, umesema kwamba nyinyi ni mfano ambao umeweza kuwatengenezea vijana ajira kutokana na kile ambacho mnachokifanya.
Kabisa.
Halikadhalika mkasema nyinyi hamjaachana mbali sana na serikali katika kutoa fursa kwa vijana.
Kabisa.
Tuangalie kwamba unafikiri ni nini ambacho kifanyike ili kuweza kuendelea kuwapa vijana fursa nyingi zaidi waweze kuondokana na changamoto ya ajira.
Kila kijana ajitathmini, tuajiangalie anaweza nini. Tunaamini kuna wakati wa kujitafuta. Hata sisi tumepitia hivyo vipindi. Kuna wakati wa kujitafuta, uone ni kitu gani ni sahihi kwako. Hicho huwa ni kipindi cha mpito kwa maisha kwa mtu yoyote yule. Sasa kile kipindi cha kujitafuta, wasibweteke, wasijione wanajua, wasijione wanaweza, afu wakawa na kiburi. Watoe mwanya wa kutaka kujifunza zaidi na kutaka kukutana na watu ambao ni wa maana zaidi na kutoka kwenye makundi ya watu ambao hawawasaidii chochote. Kwa mathalan, kijana anakaa muda mwingi kijiweni anapiga story ambayo hata siku nzima inaisha amemwongelea Mayele, amemwongelea mchezaji gani, mchezaji gani, lakini mwisho wa siku hakuna alichokiingiza. Umeelewa? Lakini sisi tunatumia muda mwingi kukutana na watu ambao wana mchango wa moja kwa moja kwenye kitu ninachokifanya. Utaniona natembea huku, naenda kukutana na hawa, naenda kukutana na hawa, hivyo. Mwisho wa siku hata kitu ninachokifanya jamii inaanza kukiona, serikali inaanza kukiona, wadau wanaanza kukiona, hatimaye napata support. Kwa hiyo kijana namshauri kwa namna hiyo, kila alichonacho asibweteke akijiona. Unajua pia tuna hali, tukishajiona tuna ujuzi, tukishajiona tuna talenti, basi tunabweteka, tunajiona maisha tumeyaweza. Senye safari ya kutafuta mafanikio, safari ya kutafuta ya kufanya biashara ni safari ya vita muda wowote. Inatakiwa kama kijana apambane, achakalika, akutane na watu. Kuna wakati daraja ulilonalo la chini achana nalo, nenda daraja la watu ambao kidogo wamekuzidi. Hebu jiconnect nao, jichanganye nao. Kuna namna, na unapojichanganya nao, onesha ni mtu mwenye thamani, usionyeshe ni mtu mzigo wenye kualilia shida. Sababu hii dunia haipendi watu wenye shida, haipendi watu wa kulialia. Kila mmoja hii dunia atakukwepa. Hata mimi mwenyewe nisiseme tu uongo, na mimi naweza kukukwepa ukiwa unalialia sana. Lakini ukija na mchango kwamba unaonaje tukifanya hivi, nina wazo hili, tukifanya hivi tunaweza kufika hapa, ninakusikiliza haraka sana.
Kwa mfano mtu angekupa nafasi uvae viatu vya waziri wa wizara ambayo inahusika na swala zima la ajira kwa vijana, unafikiri ni kitu gani ambacho ungekifanya katika mfumo wa utoaji ajira kwa vijana?
Nashukuru. Sisi tutaendelea tu kutoa ushauri na nini, lakini la kwanza ambalo hata kama wananisikiliza wadau wa maendeleo na wadau wa kila namna na serikali, lakini pia pengine ningekuwa kwenye kile kiti, number one, ningeweka target kwamba kwa mwaka huu ninataka vijana wangapi wawe na makampuni, wawe na biashara, vijana wangapi, alafu ni wamonite wale vijana, wale vijana kweli wamefikia kila ambacho nilitamani kiwe. Usiseme tunataka kuwawezesha vijana, sema nataka kuwafikia vijana wangapi kwa mwaka huu.
Na nihakikishe kila kijana na biashara na kila kijana ameajiri kijana mwenzake. Mbili, ningehakikisha nikaweka mfumo kusapoti hizi biashara changa zinazoanza kuliko mifumo ya sasa. Unajua biashara zinavyoanza ni kama mtoto mdogo anapokuwa anaanza kukua. Ukianza kumtegemea kwa kila kitu, yule mtoto unaweza ukamdumaza. Sasa ni biashara nayo hivyo hivyo inavyoanza, ukaitegemea kila kitu sasa, si ndio? Unaenda inapelekea moja kwa moja kuiua. Kwa hiyo ningekuwa mimi ningeweka mazingira kwamba vijana wote wenye mawazo, na ningeweka target hata kwa maafisa biashara, afisa maendeleo, afisa nini, wawe pia na uwezo wa kuwasaidia vijana na kuona vijana wabunifu. Sio tu kila siku tunawapa vijana kufanya vitu vile vile vya kawaida kila siku. Kwa hiyo kwangu mimi ningeweka mfumo huo na kuhakikisha kwamba naweka mazingira hata ziwe benki, wawe ni wadau, waweze kuwashika wakiwa bado, kuwapa mbegu. Mbegu tunasema ni mitaji ile ya kuanzia. Kijana nikiona ana akili, ana uwezo, ndio hata nchi za wenzetu zinavyofanya. Tunazisifia Israeli, tutasifia Marekani, tutafikia wapi? Tumezunguka, wameweka mazingira ya kuhakikisha kijana ambaye wanamuona na wazo, wanamkimbilia, wanamsapoti, alafu na yeye anaenda kusapoti vijana wengine. Kwa mfano sisi unaona pengine hapa ni vijana kama 300 wote tumewatengeneza. Kijana ambaye alikuwa anashona na cherehani moja, leo nikikupeleka kwenye maofisi yao baada ya kupita hapa, wana vijana karibia watano, wana vijana karibia sita. Kwa hiyo unaona nimetengeneza mtu wa kwenda kutengeneza ajira na yule mtu asiwe tegemezi. So hiyo mifumo ingewafavor watu na ingefavor watu wanaotengeneza watu wa aina hiyo, kuhakikisha kwamba nao wanakuwa. Lakini hawa wachanga, kuna wakati hata taasisi za kiserikali na hizo kitu bado tu kinaanza, kodi, vibali ni vingi, kijana anakata tamaa haraka sana. Kwa hiyo kwa nchi za wenzetu zimeweka mifumo, ni ndani hata ya mwaka mmoja au miaka miwili, hebu kijana pambana tukuone. Huyu kijana akipambana, mnamuona kabisa, mnakuwa na uhakika hii biashara tuiwekeze. Tukiwekeza kwa huyu kijana, baada ya miaka kadhaa hapa tutapata kodi, lakini hapa tutafika mbali kuliko sie. Mifumo yetu ni leo umeanza, kodi ni nyingi, bado ni wazo tu. Vijana hapo ndo wanachemkia na wanaona hali ni ngumu.
Mwisho kabisa, una kipi cha kuiambia jamii ambayo inamzunguka kijana?
Cha kwanza ni kwamba jamii inayomzunguka kijana tusiwekeze sana kwenye burudani na maisha ambayo ni ya burudani, lakini hebu tuwekeze kutambua pale mtaani vijana gani ambao tunawaona ni wapambanaji, wanafanya kitu. Hebu tujikusanye kama mtaa, afu tuwawezeshe wale vijana wanyanyuke. Tunaweza. Ulaya wanafanya hivyo mpaka wanatupa misaada sie. Ndio wanavyojipanga kwenye ile mitaa, wanahakikisha kwamba wanakuwa na umoja, wanajikusanya. Ndio hiyo sisi tunapokea misaada tunafurahia, lakini wao wana mfumo wa namna hiyo. So ile jamii inayozunguka ile isiwe tu sherehe, ndio tunaona tunachangiana sana. Isiwe tu kuoana, tunachangiana hata milioni 30 inapatikana. Kwa nini isipatikana hata milioni 2 huyu kijana afanye shughuli kwenye ule mtaa? Kitu ambacho kinawezekana. Kwenye harusi tunaweza, kwenye vitu vya burudani tunaweza, lakini kwenye vitu ambavyo sio vya kimaendeleo tunavikataa. So ningekuwa ni mimi na shauri jamii iweze kuona vile, iweze kuwa support, iweze kuwaona vijana, yani iwatambue vijana kwenye ule mtaa. Na sisi tunajuana kwenye mitaa, tunajua kabisa vijana fulani mpambanaji. Sasa tukishaona ni mpambanaji, hebu tujikusanye, alafu tumbebe, tumnyanyue. Inawezekana kabisa. Isiwe tu kuwalaumu, isiwe tu kuwasema vibaya, na wao hawajapenda kuwa vile. Lakini naamini tukiwasaidia kifedha, kimali, kiakili, connection, hawa vijana tungetengeneza taifa bora zaidi. Yeah.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana. Asante sana.
Asante pia. Na mtazamaji wa Tumaini Television, hayo yalikuwa ni mazungumzo yangu kati ya Steven Mliga. Ameyazungumzia mengi kuhusiana na kijana. Tamati ya kipindi cha Vijana Club ndio maandalizi ya kipindi kingine. Nyuma ya kamera alikuwa Dule Evans, la kwangu jina ni Elvis Tarimo. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini Television.